Mpendwa mtazamaji, Jumatatu, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tunalipata katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 15 na ya 25. Tunakutana na habari za Adam na Eva mkewe, ambaye Mwenyezi Mungu aliwajalia wakapata watoto wawili. Mtoto wa kwanza walimpa jina la Kaini na mtoto wa pili alikuwa anaitwa Habili au Abeli. Kaini alikuwa ni mlimaji na Abeli alikuwa ni mfugaji. Watoto hawa walifundishwa ibada ya kwenda mbele za Mwenyezi Mungu kwenda kutoa sadaka. Walipoenda kutoa sadaka, Habili alipeleka wale wazao wa kwanza wa wanyama sehemu ambazo zilikuwa zimenona, na huyu Kaini akapeleka sadaka ambayo ilikuwa na ubatili, mazao ambayo hayakuwa mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Sadaka ya Habili ikakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu walikuwa wanaziteketeza zile sadaka, na moshi ule unapopanda mbele za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anapokea harufu nzuri. Kaini akaghadhabika sana kwa sababu ndugu yake sadaka yake ilipokelewa mbele za Mwenyezi Mungu, uso wake ukakunjamana. Na mpaka leo katika safari ya maisha, watu ambao wanatoa sadaka ya wazaliwa wa kwanza, sadaka nono mbele za Mwenyezi Mungu, wanaomheshimu Mwenyezi Mungu kupitia sadaka zao, uso wao ni mweupe, uso wao una furaha. Na ukiona mtu uso wake umekunjamana, huyo mtu yeye si mtoaji sadaka, ana roho ya Kaini ndani mwake. Mwenyezi Mungu akamwambia Kaini, ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi ipo inakuotea malangoni na inakutamani wewe, lakini lazima uishinde. Ndipo basi dhambi hii ikaingia ndani ya Kaini, akamuua ndugu yake. Alimwambia twende uwandani, akamwinukia akamuua Habili ndugu yake. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako Abeli? Kaini akatoa majibu mabaya, akasema, je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Ndipo Bwana akamwambia, umefanya nini Kaini? Damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Na hapa tujifunze kitu kimoja kikubwa sana juu ya nguvu ya damu. Damu ni uhai na damu ni mali ya Mwenyezi Mungu. Damu si mali ya mwanadamu. Damu inanena. Kama damu inanena, ndio maana ililia. Mwenyezi Mungu anamwambia damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Ukimwaga damu yoyote ile ya mwanadamu, kwa sababu damu ni uhai, ule uhai utaendelea kukulilia katika safari ya maisha yako. Hutakuwa una furaha. Inalia mbele ya Mwenyezi Mungu. Inalia juu ya kitu gani? Inalia ikitaka kuweza kulipiza kisasi, kwa sababu imekatishwa uhai wake isifikie malengo yake. Mwenyezi Mungu anamwambia Kaini, kwa sababu umemwaga damu ya ndugu yako katika ardhi, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ardhi iliyofungua kinywa ikapokea damu ya ndugu yako ikapata laana. Matendo ya mwanadamu akimwaga damu katika nchi, ardhi inapata laana. Na dalili mojawapo ya ardhi kupata laana ni hii. Mwenyezi Mungu akamwambia, utakapoilima ardhi haitakupatia mazao. Utakapofanya kila aina ya kazi hutapata yale matokeo. Baadaye unakuwa mtoro katika nchi yako, si mtu wa kutulia. Na baadhi ya watu wamekuwa watoro katika nyumba zao. Umejenga nyumba nzuri ya ufahari na vitu vingi vya kukulinda, lakini hukai katika nyumba yako. Nini? Kwa sababu kuna damu ambayo inayokulilia mbele ya Mwenyezi Mungu. Damu ambayo imemwagika katika nyumba hiyo, katika hilo eneo, Inanena mabaya juu yako popote pale utakapoenda. Na kuanzia hapo huyu Kaini alipopata laana hiyo akawa ni mtoro. Hadi leo katika safari ya maisha sijawahi kumsikia mtoto anaitwa Kaini, bali kuna watoto wengi ambao wanaitwa kina Abeli kwa sababu ya sadaka zao. Bakia mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu katika kuweza kutoa sadaka, jina lako liweze kukumbukwa vizazi na vizazi. Na ukiwa ni mchoyo mbele ya Mwenyezi Mungu katika swala zima la sadaka, ukawa na wivu kwa wenzako wanaotoa sadaka, utakuwa Kaini na jina lako halitakumbukwa. Utakapoondoka utaondoka ukiwa na aibu. Mwenyezi Mungu atufanye tuweze kuwa na roho ya Abeli. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.